Andika hapo, andika hapo, andika kwa herufi kubwa kabisa, hatari ya vifungo katika maisha ya muamini. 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 Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Injili ya Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Lakini na kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 13 mstari wa 10 hadi wa 13. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 13. Kama umeandika tena, nitie moyo mwenzako huku mbele kwa kusema amina kwa Bwana. Nashukuru sana. Ngoja tuanze sasa na Marko hapo. Tuanze na Marko leo, tutakaa hapo kwenye vifungo kidogo hapo. Alafu tuone nini Bwana atafanya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Maneno ya Mungu yanasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa ni pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Hata kwa minyororo. Jamaa alishindikana, alikuwa na vifungo viwango ambavyo hata ndugu zake hawakuweza kumfunga ili asilete shida na asilete matatizo. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usitutese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni. Hao jamaa walikuwa ni jeshi, walikuwa wengi, ni zaidi ya pepo moja, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Umeona mambo haya? Mstari wa 13, akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapata 2000 wakafa baharini. Piga kelele tena, sema amina kwa Bwana. Ndugu zangu, leo kwenye siku ya tatu, Roho wa Bwana ametaka nikae hapa kwenye eneo la vifungo. Baada ya kukaa siku ya kwanza kwenye toba, alafu jana tukakaa kwenye eneo la anga, leo Bwana ametaka nikae hapa. Na kwa yule ambaye hafahamu, hii ni kama njia tunatengeneza sasa hapa, ni kama tunanyosha mapito ili unapoanza kukimbia kuanzia ile wiki ya pili ya tatu mpaka tunafika ile siku ya 70, angalau tayari unakuwa na nguvu ya kutosha na mambo mengi tayari Mungu anakuwa ameyaweka sawa. Sema amina, watu wa Bwana. Nimesikia leo nikae hapa kwa sababu ni eneo nyeti sana ambalo linawatesa watu wengi, linawasumbua watu wengi, linawatabisha watu wengi, na wengine huwa wana maswali mengi sana kwenye hichi kipengele au kwenye hili eneo. Anaweza akawa anajiuliza, Mungu inakuwaje? Mbona kuna vitu na vipitia pitia alafu havifanani kazi ya msalaba, havifanani ulichokifanya msalabani, havifanani maandiko. Wakati mwingine ninapoyasoma maandiko ni kama yananitazamisha kwamba kazi imeisha, umemaliza kila kitu, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kuna vitu fulani fulani ambavyo ninaviona vinapita kwenye maisha yangu hata sivielewi elewi. Sasa Roho Mtakatifu atakuwa analijibu hilo swali leo hapa kwa vitendo katika jina la Yesu. Na nimeanza kusoma hapo kati ya maandiko mengi ambayo nitakupa, lakini nimeanza kusoma kitabu hiki cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Na kwenye hii sura tunakutana na jamaa mmoja ambaye Biblia inamweka wazi kwamba alikuwa amefungwa, na sio tu kufungwa, kifungo chake kikamfanya ajitenge na jamii, ajitenge na familia yake. Akatoka kwenye makazi ya familia yake akaenda kukaa huko makaburini. Siku zote akawa anakaa makaburini, siku zote akawa anakaa milimani. Na Biblia inasema huyo mtu alifungwa kwa viwango ambavyo hata ndugu zake hawakuweza kumdhibiti. Ndugu zake hawakuweza kumfunga hata kwa minyororo, na kila walipomfunga alikata hiyo minyororo na kwenda huko makaburini. Biblia isemi alikaa kwa miaka mingapi, lakini kwa mtu ambaye anapenda kusoma Biblia na anasoma kwa kutafakari, utakuja kugundua ya kwamba huyu jamaa alikaa kwenye hali ya kifungo kwa muda wa kutosha. Lakini libarikiwe jina la Bwana, alipokutana na Yesu akafunguka na akawa huru kwa jina la Yesu. Na ndivyo ambavyo ninatangaza leo hapa, kifungo cha aina yoyote unachokijua usichokijua, kwenye maombi ya leo utakiacha hapa na utatoka ukiwa umefunguka kabisa kabisa kabisa. Hiyo sina mashaka hata kidogo. Tunakwenda pamoja kanisa la Yesu. Na haya mambo yanaendelea. Huyu mwanaume akiwa makaburini ana hali mbaya, anateseka. Siku moja, siku asiyozani, akakutana na Yesu. Na sio kukutana na Yesu by the way, kwa sababu Yesu alikuwa mbali kama kule. Biblia inasema Yesu alikuwa anatokeza kwa mbali kama kule. Alafu huyu jamaa alipomuona tu akasogea akamsujudia. Aliposujudu mbele za Yesu, na hapa nikafurahi, kumbe Yesu ana nguvu hata asiposema. Yaani Yesu ana nguvu hata asiposema. Yesu ana nguvu hata asiponyosha mkono. Nguvu zake ziko vile vile na vitu vinaweza vikafanyika. Huyu jamaa hata bila kuongeleshwa na Yesu, hata bila kutamkiwa chochote na Yesu, Biblia inasema akaanguka akasujudu kwenye miguu ya Yesu. Na alipoanguka na kusujudu kwenye miguu ya Yesu, akaanza kumpa Yesu maelekezo kwamba usitutese, sijui tuna nini nawe na nini, sasa tunakuapisha, usitutese, usitutoe na vitu kama hivyo. Sasa kwa Yesu haikuwa big deal hiyo, kwa maana hayo maneno ya kwamba usitutese, usitufanyeje na nini. Kwa Yesu ajenda ya msingi ilikuwa ni kwamba huyu jamaa kwa vyovyote itakavyokuwa ni lazima atoke kwenye hili teso alilonalo kwa jina la Yesu. Hizi habari nyingine za yeye kusema twende wapi na nini sawa, lakini ajenda mama ya huyu mtu kukutana na mimi leo ni yeye kutoka kwenye kifungo chake. Na hapa natangaza, rafiki yangu mzuri, muombaji mzuri na komando wa Yesu uliyekuja kwenye maombi ya leo, narudia tena, kifungo chochote ambacho unakiona kwenye maisha yako au kioni, lakini kuna mazingira ambayo hayako sawa, na kuhakikishia kwa jina la huyu Yesu, huyu Yesu ninayemhubiri hapa, ni lazima utoke kwa jina la Yesu. Na hili eneo nimekwambia ni eneo nyeti sana, ni eneo nyeti sana. Kwa mfano mimi ninayehubiri hapa kwenye hii madhabahu, moja kati ya vifungo ambavyo vilikuwa vimetufunga sisi, tumeokoka na moto huu, lakini kuna kaupepo kalikuwepo ambako tulichelewa kukafahamu, lakini tunamshukuru Mungu baada ya kugundua tukatoka mazima. Namba moja, sisi tulikuwa tumezuiwa sana kwenye eneo la taaluma. Kama kuna eneo tulizuiwa sana watu wa Mahenge wa upande wetu sisi, ni eneo la taaluma, kusoma. Na ndio maana hata hapa baba ni shahidi, babangu mzuri hapa ni shahidi. Mimi napenda kutoa shuhuda zangu mwenyewe, kwa sababu na haswa napoona kwa hekima ya kulijenga kanisa inaweza ikajenga kanisa, huwa sioni aibu kusema, sababu Yesu ameshanitoa ili watu wengine watoke. Kwa hiyo sisi eneo kubwa ambalo tulikuwa tumezuiwa ni eneo la taaluma, pamoja na maeneo mengine, lakini eneo la taaluma. Baba ni shahidi. Mimi sikumaliza na wenzangu 2013. Sikumaliza na wenzangu 2013 ile, wala sikumaliza. Nilizuiwa kasomo kamoja, nimekamatwa pale, hamna kutoka hapo. Hata kazi nilipata kimiujiza miujiza, mimi nimeajiriwa kwa transcript ya matokeo tu ambayo bado kuna tukio pale, umekamatwa pale. Umeona hiyo ngoma hiyo hapo. Alafu hiyo haikuwa scenario ya kawaida. Hiyo nilikuwa nikirudi nyuma, ukiflashback nyuma huku unakuja kugundua kwamba hii ilikuwa ni kesi kali sana, ni kifungo cha ajabu sana. Ndipo nikakumbuka ya kwamba Mahenge hata la 4 kwenda la 5, mimi darasa la 4 kwenda la 5 nilirudia.
La 4 kwenda la 5. Kwa wale waliosoma soma kabla ya hizi shule nyingi za serikali zijawa nyingi hivyo, nyuma nyuma pale mnakumbuka. La 4 kwenda la 5 kwa kuna mtihani, Mahenge alirudia. Lakini pia kwa sababu shule za serikali zilikuwa chache, la 6 kwenda la 7 kwa mkoa wetu wa Mbeya tulikuwa tuna mchujo tena mwingine, wanachuja tena pale watu. Ili kwa sababu shule ni chache. Mbeya nzima shule za serikali za kufaulu ilikuwa ni Mbeya Day Sekondari na Iunga ya vipaji, nayo Iunga ni ya vipaji, alafu nyingine zote hapo shule za kata bado hazipo. Kwa la 6 kwenda la 7 pia kuna mtihani. La 6 kwenda la 7, jina la kwanza la watu waliorudia Peter Mahenge yuko pale juu, jina la kwanza. Umeona hicho ni hiyo ndo nimeanza sasa kutrace baadaye kwamba hii kitu ni kesi nyeti ambayo nisipopambana kwenye ulimwengu wa roho kugombana nayo inaweza ikaendelea kujirudia ikaninyanyasa sana hii kitu. Lakini acha hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Ile form, ile darasa la 6, bibi yangu akaenda kwa mkuu wa shule wa enzi hizo Majengo Primary pale, Antoni, kwa ndo mwalimu Antoni pale, mkuu wa shule, akalia sana bibi yangu. Bibi yangu ni Mnyakyusa, akalia. Unaofahamu Wanyakyusa wakianza kulia, wakianza kubiringika hapo, anaanzia kule, Joba, Joba, anaanzia kule. Wewe mwenyewe tu utamsamehe na vitu vitakaa sawa. Akaenda kuniombea akasema, Bwana naomba mkuu wa shule mruhusu kijana wangu, ni mkubwa, maana nilikuwa mimi naonekana mrefu kuliko wenzangu, wanaonekana mdogo, wenzangu wadogo, mimi mkubwa. Sasa naomba aingie tu la 7 na wenzake. Kwa hiyo nikapenya kuingia la 7 kwa kilio cha bibi yangu, sio kilio cha Max, kilio cha bibi yangu, ndio nikaingia darasa la 7. Libarikiwe darasa la saba, libarikiwe jina la Bwana. Darasa la 7 kwenye maombi haya ya bibi, kwa sababu bibi ni muombaji, ni mtu wa kumtafuta Mungu na nini na nini. La 7 mimi nikafaulu. Nikaenda Mbeya Day, Mbeya Day tukawa wengi pale, baadaye wakatupunguza, si ndo tuliozindua ile kwa wenyeji wa Mbeya, ndo tulizindua Iganzo Sekondari. Tulipokuwa wengi Mbeya Sekondari, tukapelekwa Iganzo pale, tukazindua ile shule ya Iganzo Sekondari pale. Lakini vita haijaishia hapo, haijaishia hapo. Form 2, mimi nimeingia form 3, form 2, nimeingia form 3 kwa wastani wa D, ile ya 30, ile 30 ya mwisho tatu, ambayo ningepata tu 29 nilikuwa na nasa. Umeona hiyo ngoma ilivyokuwa nzito. Lakini vita haijaishia hapo, imeenda tena, imeenda form 4. Mimi nimefaulu form 4 kwenda 5 na 6 kwa division 3 ya point 25 yenye credit 3, lakini kombi hazija balance. Nina credit ya Kiswahili, ya biology na civics. Umeiona hiyo ngoma hapo? Umeiona hiyo ngoma hapo? Huku na huku nikapenya huyo mpaka Meta Sekondari, advance Meta Sekondari 5 na 6 pale. Nilipofika Meta Sekondari ndipo bibi akaninongoneza, akaniambia, mwanangu, umeishi kwa maombi yangu tangu utoto wako. Maana mimi nimelelewa na bibi. Baada ya mama tu kujifungua akawa ameniacha kwa bibi, aliendelea na shule. Mama alinipata akiwa shuleni, akiwa form 1, bado binti mdogo tu. Kwa hiyo akarudishwa shule, mimi nimebaki na bibi, nimekuwa na bibi miaka. Sasa mwanangu, nimekulea kwa maombi toka utoto wako, na nimeona maisha yako yalikuwa yana vita toka ukuaji huku chini, umekuwa ni mtu wa mapambano. Kwa level uliofika mwanangu, kwa level uliofika hautakaa na mimi tena, maana ukipenya tu hapo utaenda chuo kikuu, na ukiingia chuo kikuu hautakuwa na mimi. Na mwanangu, nikwambie wazi, kwenye hili eneo la taaluma nyinyi mna vita kubwa, nyinyi mmezuiwa hapa, lazima ufunge mkanda kisawasawa. Ndio nikaanza sasa hapo hiyo advance form 6 hiyo Jerusalem Temple pale Soko Matola, ndio maombi mengi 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 mengi. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli nimetabika kwenye shule, nimehangaika huku mwanzoni. Baba, mimi ninaamini naenda chuo kikuu, na hapo kwenye familia hakuna hata mmoja aliyekanyaga chuo kikuu. Huko ni form 2, form 3, form ngapi hivyo. Mimi nimeanza kuitwa baba mkubwa, niko form 2 sitari baba mkubwa, form 2 sijui jomba, maana wameshazaa nyumbani hapo wadogo zangu na nini. Yani ni shida, ni tabu, ni shida. Umeiona hiyo kitu hiyo? Huku na huku, Yesu ni mwema. Pale 5 na 6 nikapambana Meta Sekondari pale HGK nikapenya, nikaja sauti hapo.
Nikaja sauti sasa hapa. Nimepenya kwa maombi. Yaani kuna watu weachaga tu nyinyi, wengine mnapenya kwa akili nyingi, wengine tunapenya kwa maombi mengi kwa jina la Yesu. Hapo ndo nasemaga Mungu maanga yametofautiana. Wengine kwa akili nyingi, wengine mpaka maombi ndio tunapenya. Na ndio maana simuelewi mtu yoyote, mhubiri yoyote kwenye nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania ambaye anashindana na maombi. Yani hata kwenye makongamano ya namna hiyo wanaondoka. Yaani ikishaona tu mhubiri ameshaanza kuyapinga pinga maombi na nini na nini, unashangaa huyo nishabeba vitabu vyangu nishaondoka huyo. Wewe ukayapinga maombi, ukipinga maombi umeupinga uhai, umeupinga uzima, umepinga maisha. Yaani wewe ukapinga maombi kwa namna yoyote ile. Na huwa nawaambia watu, ukifa wewe usitake na wengine wafe. Kama wewe umekufa huwezi kuomba, kaa pembeni, waachie wenye njaa ya kuomba wamtake Bwana na nguvu zake zote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikapenya sasa kuja hapa, hapa sauti hapa. Ndo nimekuja sauti hapo. Karaba shakaraba. Rama kana marabo saka. Na nimetua hapo, sio kwamba vita imeisha ya kitaaluma. Ile semester ya kwanza mambo yamekaa sawa. Semester ya kwanza ile mambo yamekaa sawa, sijapata hata sapu moja. Nikasema Yesu asante. Sasa nimeanza kupenya, nimeanza kuona mkono wako na neema yako. Semester ya pili upepo kabadilika, supplementary kama 5. Semester ya pili hiyo hapo upepo umebadilika hapo kama 5, lakini bado kwa neema ya Bwana nikazitoa nikachomoka. Mwaka wa pili tena kukawa kuna upepo. Ile semester ya kwanza nikapenya pamoja na vita vita vya hapa na pale nikapenya. Sasa semester ile ya pili sasa ndo wakanidaka mwaka wa pili pale. Wakanidaka kasheshe, nikasema shetani mjinga sana, unataka kufunga kabisa anga langu la taaluma nisipenye. Sikiliza, nikaanza kufuatilia hilo somo hilo, fuatilia fuatilia, nafanya mtihani, nafanya, wananipa keli, nalibeba, nalitoa kabisa, na matokeo yanakuwa hivyo, lakini kuyapandisha, kuyabadilisha kwamba nimefaulu hilo somo, ikawa ni kipengele kikubwa sana wakati ule. Imeenda ile kitu, imeenda ile kitu mpaka wakamaliza hawa wenzangu, wamemaliza, wameshaondoka na nini, ajira nimepata, ndio jina la Bwana libarikiwe, lakini kile kitu kiko vile vile. Mungu ambariki baba, alinitia moyo sana, akaniambia mwanangu, hauwezi ukaacha miaka yako mitatu yote ukaacha hiyo kitu kwa sababu tu ya hizi sarakasi za hapa na pale. Umetoa jasho, umetoa kwa miaka mitatu, pambana, unaweza ukachomoa hiyo kitu. Kwa hiyo nikaanza sasa hii madhabahu sasa, sio sasa hii, maana sasa hivi imekuwa ya Ulaya tena, ilikuwa ni ile nyingine. Hii sasa hivi ni ya kimataifa, utafikiri sio tupo kwa TD Jakes wapi sijui. Yaani ni shida hii madhabahu ni kubwa sana hii. Ile ilikuwa ya hapo sijui hapo ilikuwa hapo. Kitu kama hicho ni hapo, tumeshahama sasa. Nikaanza sasa kwa jina la Yesu. Kana mama baba, baba mimi napenya. Kwenye ile eneo wamenifunga wanazuia baba, lakini ninachojua mimi napenya. Hurabaka, wewe hujawahi ongelesha department zikasikia. Hujawahi ongelesha walimu wakasikia. Nikawa naiambia department ya linguistic. We department ya linguistic, mnabadilisha matokeo, ambadilishi matokeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapa kwenye hii madhabahu ni fujo, ni vita, ni moto. Naomba hapa, nikiona hapa nimechoka, naenda kwenye vyumba vya maombi kule, namwambia Baba, hiyo tayari imeshapita 2013, imepita 14, hiyo ni 2015. Namwambia Baba, hii kitu nachukua, hii kitu nachukua. Ni kweli wametuzuia, ni kweli wametufunga kwenye eneo hili, lakini mimi Baba ninaamini ninapenya, ninapenya, ninapenya. 2015 wakati wale makomando semista ya pili wanaelekea kumaliza maliza, hona barabara, mambo yakakaa sawa, huna barabara, agamba likachukuliwa na vitu vikaendelea. Nataka nikwambie makomando wa Yesu, na ndio maana leo nimekuja na hiki kitu hapa. Anasema chochote kilichofungwa, popote ulipozuiwa, popote ulipofungwa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye familia, uwe na uhakika ya kwamba unatoka kwa jina la Yesu. Wamefunga minyororo, wamefunga mikatale, wamefunga kamba. Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba kamba zitakatika katika, minyororo itaachia, na magereza yataachia, na watoto wa Bwana watapita Kama unaamini kupita, piga kelele, sema fire kwa jina la Yesu. Hiyo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili, eneo la kwanza lilikuwa la taaluma, nikapenya. Na ndio maana baada ya kupenya utagundua ya kwamba nimesoma ovyo ovyo, nimesoma hata vitu vingine ambavyo hata havina maana, havinisaidii. Lakini ilikuwa ni kama namfanyia shetani dori dori, dori dori, nimefunguka, nimefunguka. Andidi da di da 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 di da di da ta ta di da da di da ta ta di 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 da. Hiyo ni kama namwambia dori dori. Hapo nimesoma ovyo ovyo. Si certificate ya kompyuta pita nayo, huduma ya mtoto pita nayo, certificate ya hotel management pita nayo. Yani ni fujo tu yani. Hiyo yote namwambia shetani, nimeshafunguka. Huo mnyororo sina tena, hiyo kamba sina tena, hapo nimetoka. Hura baba. Lakini sio hivyo tu, Bwana akanipa neema 2022 nikamaliza. Nilianza 2017 kuelekea mwishoni 18 degree yangu ya Bible Theology hapo Global University pale, nikamaliza na lile gamba nikachukua pa. Na mwaka huu kwa neema ya Bwana naianza degree ya 3. Hizo zote ni mbwe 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 mbwe, anamfanyia tu adui, au nipati tena, au nipati tena. Hata hapa sasa hivi unasema pastor, mimi pia nimekuwa na mapambano kwenye eneo la taaluma. Nakwambia lazima upenye, lazima uvuke, lazima uchomoke, maana tunaye Bwana Simba wa kabila la Yuda. Kama unaamini kuvuka, piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Hapa namuombea pia binti mmoja. Unasema pastor, nimekuwa na vita kwenye hili eneo la ndoa na familia, miaka inaenda hata sielewi elewi. Nataka niwaambie wengine wanasubiri majira ya Bwana kabisa, wengine wanaisubiri kalenda ya Bwana, lakini wengine ni vita kwenye ulimwengu wa roho, wengine ni kuzuiwa. Wewe uliyezuiwa, nakwambia unachomoka hapo, unatoka hapo kwa jina la Yesu. Mahali popote pale walipolikalia shela, iwe ni chini ya bahari, iwe ni ziwani, iwe ni kwenye matambiko, iwe ni kwenye madogori, ninayo habari njema kwenye siku ya tatu ya maombi ya kwamba kila kifungo ni lazima kiachie kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Lazima kiachie vifungo vya ajabu ajabu. Na kwa sababu nipo kwenye huduma ya maombi na maombezi, nakutana na kesi ngumu za ajabu kwa wapendwa. Na hapa nikasema Yesu, lisaidie sana kanisa langu la Kipentekoste lielewe sana ili eneo hili. Ili eneo watu wanateseka sana. Kwa mfano kama kule Dar es Salaam kwetu, kwa sababu ya makanisa yetu wakati mwingine kutokuwa na huo mkazo, wanakimbia sana baba washirika. Ndio wale unakuta wanajaja huko, wanakuja kama hapa kanisani ibada ya kwanza, ibada ya pili, wote wako wapi kule? Nisitaje majina ya maeneo, unakuta wote wako kule. Nikutana na dada, anza pastor, niombee. Niombee pastor. Changamoto yangu mimi ni kukojoa kitandani, kifungo cha aibu hiki. Nakojoa kitandani, nashindwa kuelewa hata kuolewa nitaolewaje. Nina hiyo changamoto. Ni kifungo hicho, kifungo cha aibu. Amekamatwa huyu. Lakini nimekutana na dada yupo kwenye ndoa, anasema kwa zaidi ya miaka 8 nimeishi maisha ya kuingiliwa na mtu ambaye imefika mahali mpaka anamfahamu. Yaani anakuja, anza anaona kabisa anavyomtoa mume wake, anamshusha mume wake chini, akishamshusha mume wake chini, anapanda yeye, anaendelea na habari nyingine kwa zaidi ya miaka 8. Lakini nimekutana na watu ambao kwa miaka ya kutosha, na mwingine na kunena kwa lugha, ananena kwa lugha vizuri, hana shida ya kunena kwa lugha, lakini anapita kwenye dimbwi la mandoto machafu ya kuingiliwa na watu wasiowajua, na anafanya mapenzi baharini, fanya mapenzi sijui wapi, madude ya ajabu ajabu. Sikiliza, Hivi ni vifungo, ni vifungo. Unaweza ukawa unaendelea mbele, unaendelea mbele, lakini kwa sababu hujavishughulikia unajikuta bado unaendelea kuwa muhanga hapo, unaendelea kukaa hapo. Lakini nimekutana na watu ambao ni wahanga wa masturbation, wahanga wa kujichua. Anasema pastor, naweza nikaacha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, lakini mwezi wa tatu kuna nguvu inakuja ambayo wakati mwingine ni kama nje ya mimi inani drive. Unashangaa naingia tena hapo. Huyo mtu imefika mahali sasa ni kama ni amekuwa addicted hapo. Sikiliza, namna ya kutoka hapo, namna ya kuvuka hapo, maana hicho ni kifungo. Namna ya kuvuka hapo ni kufunga mkanda kwa jina la Yesu na kumwambia Bwana. Ndio maana tunaweka maombi kama haya. Sikiliza, yako mambo sisi wachungaji tutaishia kukuhekimisha, kukushauri, lakini tunaweza tusikutoe hapa. Ila zinapokuwepo ratiba za maombi kama hivi, hizi ratiba ni mahususi kwa ajili ya kushughulikia hata kesi ambazo sisi kama makuhani zimetushinda. Lakini kwenye uwanja wa maombi kama hivi, kwenye uwanja wa kumtaka Bwana kama hivi, ndio unakuwa wasaa wa wewe kutoka na kumuona Bwana kwa viwango vya juu. Natangaza tena hapa, nasema kifungo cha aina yoyote, na vinanisikia hivyo vifungo, lazima viachie kwa jina la Yesu. Lazima utoke hapo kwa jina la Yesu. Nimekutana na jinsia zote mbili, wa kiume, wa kike. Kuna huyu mmoja anaanguka leo, akishaanguka leo atatubu kwa machozi, atalia, atalia, Baba nisamehe, Baba nirehemu, nimekosea. Anaweza akatubu hata mbele kabisa ya kuhani kabisa papo, lakini unashangaa tena baada ya miezi mitatu mingapi, huyo tena kaanguka. Kaanguka tena. Hata kaa tena kidogo hapo, sasa nimejifunika kwa moto, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Lakini baada ya miezi tena mingapi, chali tena kaanguka. Sasa huyu sikiliza, huyu sikiliza, huyu sio tena bahati mbaya wala nini. Huyu amekamatwa na majini mahaba yanamtaabisha. Na namna ya kutoka hapo ni kwenye maombi kama hivi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Bwana. Lakini nimekutana na vijana ambao ni wahanga. Anasema pastor, naweza nikasema kabisa sitajihusisha na haya mambo machafu ya ngono na nini. Na ameokoka, ameokoka. Lakini ataenda, atakaa, atafanyeje? Baada ya muda unashangaa chali. Baada ya atatubu tubu, atalialia, atatoa machozi, baada ya muda tena chali. Sasa hawa watu tukikutana nao kwenye hizi counseling za one to one, kwenye hizi huduma za maombi na maombezi, huwa tunamwambia kabisa, wewe una kifungo, umefungwa na lazima upambane kutoka hapa. Na hata baada ya hapa, baada ya maombi, funga mkanda, usirudi tena huku kwa jina la Yesu. Umeona hii kitu? Umeona hii kitu? Huyu mama, huyu dada ameenda kwao mwezi wa 12 hizi wanaosafirigi hawa, ameenda kwao. Anasema alipofika pale kwao amemkuta mama na bibi yake. Mama na bibi yake amewakuta pale. Alipopokelewa na bibi, bibi akamwambia mama yake mzazi, toka nje. Akatoka mama mzazi yule dada. Alafu yule dada alikuwa amejifunga kanga. Yule bibi akamwambia naomba hiyo kanga. Akachukua ile kanga. Alipoichukua ile kanga akaitupa chini. Binti amesimama nani, akaitupa chini. Alipoitupa huyu bibi akaivuka mara ya kwanza, akaivuka mara ya pili, akaivuka mara ya tatu, akaivuka mara ya nne. Kwa maelezo ya huyu binti anasema baada ya bibi kumaliza mara ya nne, na yeye mwenyewe akaambiwa ivuke mara ya kwanza, akavuka mara ya kwanza, akavuka mara ya pili, akavuka mara ya tatu, akavuka mara ya nne. Ilipomalizika mara ya nne, bibi akaiokota kanga akaiingiza sehemu zake za siri. Alipoingiza kwenye maeneo yake ya sehemu za siri, binti akiwa haelewi kinachoendelea pale, alipoingiza kwa muda fulani akaitoa. Alipoitoa akamwambia binti, toka, mwite mamako aingie ndani. Binti akatoka, akaingia mama ndani. Alipoingia mama ndani pale, binti anasema ajui kilichoendelea kule, maana mama alipoingia hakuambiwa chochote. Alipomaliza likizo yake, ule muda ambao ameenda kuwasalimia kule, akaondoka. Alipoondoka amerudi sasa kwenye huo mkoa, sehemu fulani hiyo ambayo mimi nilienda kufanya kongamano kama haya ambayo ninayafanya hivi. Nikiwa pale tunaomba kwenye ile session ya maombi na maombezi, yule binti akawa ameanguka chini pale, madude anapiga sana kelele pale. Kwa sababu ya wingi wa watu na muda ulivyokuwa, nikashindwa kumhudumia kwa viwango vinavyotakiwa.
Na mimi kwa sababu nina nidhamu, napoenda kwenye huduma siwezi nikaongea na mshirika wa mwenyeji wangu bila ridhaa yake. Nikamwambia pastor, naomba kesho mimi nitawahi hapa mapema kabla ya ule muda wa semina, huyu dada aje ofisini, nadhani anahitaji msaada zaidi. Yule dada kesho hiyo siku inayofuata akawa ameambiwa, akaja ofisini. Alipokuja ofisini, tunaongea tu hivi. Tunaongea hivi, kanieleza mambo yake yote sasa hayo, kanishuhudia haya yote hapo. Alafu baadaye Mungu akaniambia usimruhusu aendelee kuongea, mwambie asimame umuombee. Akasimama yule mwanamke, ile kufanya hivi tu tap, hayo yakaitika. Yalipoitika anapiga kelele sasa kwamba huyu ni malikia wetu, huyu sijui nini, huyu ni sharti ni kwamba ili aongoze hiki kiti hakuna kuolewa, kwa tumemzuia kuolewa na hataolewa kwa namna yote. Nyie mnang'ang'ana aolewe, lakini huyu hataolewa. Ndio nikaunganisha sasa, nikasema aha, kumbe pia adui anaweza akazuia watu kwa viwango vya namna hii. Tukaomba pale, yule binti libarikiwe jina la Bwana, Yesu akamfungua. Na ukimwona tayari ni kuthibitisha kwamba kuna namna ya zuio. Ukimwona tayari ni kama ana 41 42 hivi. Yaani kuonyesha kwamba kweli kulikuwa kuna zuio. Tayari kama 41 42 hivi kaishafika huko. Libarikiwe jina la Bwana, akafunguka pale. Alipofunguka pale huyu binti nikamwambia usiogope, umeshatoka kwenye hii hali na hautarudi tena katika jina la Yesu. Hebu naomba huo mtandio hapo mwanangu. Naomba huo mtandio hapa nifanye hili jambo kinabii katika ulimwengu wa roho. Shano mori masaka na marama. Nimekwambia utatoka kwenye kifungo chochote unachokijua na usichokijua kwa jina la Yesu. Shana maramaka. Na hapa naongea na binti yoyote ambaye unasema pastor, hivi unavyoendelea kuhubiri ni kama unanihubiri mimi, ni kama unahubiri vitu ambavyo ninapitia. Wakati mwingine ni aibu hata kushare na pastor, ni aibu. Na hata kwa pastor nimeenda nimeongea naye sana pastor, imefika mahali naona kama namsumbua, nimeona sasa nimwachie Bwana. Mimi natangaza hapa kwa jina la Yesu, shela lolote, shela lolote katika ulimwengu wa roho lililozuiwa kwenye madhabahu za giza, limekaliwa mahali popote, pawe panajulikana, pawe hapajulikani, huna marabaroza, hana marabara. Bwana aliyenipaka mafuta na kunileta kwenye wiki ya kwanza ya maombi, naongea na hilo shela lililoshikwa huko, wakasema hautatoboa hapo. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, hilo shela linatoka, liwe limekaliwa na mizimu, liwe limekaliwa na matambiko, liwe limekaliwa na uganga, liwe limekaliwa na ushirikina, kwa jina la Yesu ninatangaza unatoka hapo. Wewe ambaye wakanuiza maneno yao, wakanuiza matamko yao ya kwamba hutatoka, mimi natangaza kwa jina la Yesu, kwenye wimbi la maombi ya siku 70, siku ya tatu ya maombi, wewe uliyezuiwa, wewe binti uliyepakwa matope usionekane, wewe binti ambaye umekuwa ukichumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa, wanakuja wengine ni kama wako serious, wanaenda na wewe mpaka umbali fulani, halafu wanakuacha. Anatangaza kwa jina la Yesu, unatoka kwenye hicho kifungo. Anasema unatoka, anasema unatoka. Urabara una marabaka yamakatolaba, ili shela alitakaa tena kwenye madhabahu zao, alitakaa tena kwenye maeneo yao. Na ninapoendelea kuomba mambo haya, ninaona kabisa kuna shela lilikuwa limezuiwa, hilo shela linatoka kwa jina la Yesu. Waliliiba kwenye ndoto, waliliiba kwenye ndoto, wakapokonya pete kwenye ndoto. Yoto sata, yoto sata, kwa jina la Yesu. Hapo unatoka, hapo unatoka, hapo unatoka. Mabinti wote kwenye hii nyumba, natangaza kwa jina la Yesu, inabara hilo giza kwenye eneo la ndoa na familia, hilo giza linaondoka, linatoeshwa. Anatangaza linatoeshwa, linatoeshwa na unavuka kwa jina la Yesu. Inamaro, inamara, anamjua Bwana, anamjua Bwana. Yamkini Huko kwenye familia yako wakasema huyu mtoto baada ya kuokoka atafanikiwa, atatoka. Wakafunga maeneo kadha wa kadha. Nina habari njema kwa jina la Yesu. Wakafunga, wakazuia, wakasahau ya kwamba sisi watoto wa Bwana hatufungwi kwa chochote. Una barua. Walijaribu kumfunga Petro akiwa gerezani pale, lakini kwa maombi ya kanisa, kwa maombi ya kanisa, gereza likamtapika Petro na Petro akatoka kwa jina la Yesu. Wakajaribu kuwafunga Paul na Silas pale gerezani, lakini kwa nguvu ya maombi Paul na Silas wakatoka gerezani. Una barua. Wakajaribu kumfunga na Yesu mwenyewe kwa kumweka kaburini, lakini mwanaume siku ya tatu akachomoka. Una babo. Anatangaza jioni ya leo, kila kifungo unachokijua usichokijua, kiwe ni cha wazi, kiwe ni cha siri, unatoka hapo, unaondoka hapo, unachomoka hapo, unachomoka hapo. Hayo maruani, hayo mashetani, hayo majini, hayo maroho ya familia, anasema jioni ya leo, Yesu aliyenifungua, Yesu aliyenitoa, anaweza akakutoa, anaweza akakutoa. Uko hapa unasema, pastor, nimekuwa kwenye mfululizo wa mandoto ya ajabu ajabu, mara ni yote analishwa manyama yasiyoeleweka, mara ni yote anakula vyakula na ninaamka nikiwa nimeshiba kabisa. Nataka nikwambie hayo ni taarifa ya kipepo katika ulimwengu. Hapa natangaza, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Na kama unaamini kutoka, piga kelele, sema amina kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Unaweza kutoka. Karabasakama. Nikashangaa, huyu mama, huyu dada amefungwa mtoto, tumbo amelizuia kukonsivu. Huroboshakana horabakaraba. Alafu dada anaongea namna hii, anasema pastor, hii kitu ni ajabu. Kuna wakati nilikuwa nimefungwa kwenye ile eneo la uzao, nikaombewa nikatoka. Nilipotoka nikaanza kuconceive. Nikiconceive, jambo la ajabu, nabeba ujauzito, naenda nao mpaka mwezi wa 8. Ukifika mwezi wa 8 unatoka. Natoka kama tatu, anaenda nazo mpaka mwezi wa 8. Ukifika mwezi wa 8 zinatoka. Ya tatu hivyo hivyo zinatoka. Libarikiwe jina la Bwana. Tukiwa hapa hapa nyumbani BMCC kwenye huduma ile ya maombi na maombezi, huyu dada akaelekezwa kwamba nenda kule juu kwa Askofu Mbuke. Askofu Mbuke ana vijana wake pale, ni watu wa maombi. Hawa watu wakaja. Walipokuja yule dada nikamwambia namna hii, zamu hii hapa utakonsivu kwa jina la Yesu, na baada ya kukonsivu huyo mtoto hatokufa wala mimba haitatoka. Yule dada akawa na mashaka, tukamwambia usiogope. Alipokonsivu kuna mimba huwa zinaatamiwa kwenye maombi toka day 1 mpaka mtu anajifungua. Tukamwambia wala usiogope. Tukaanza kumwombea, tumeomba naye. Ulipofika mwezi wa 8 hofu ikaingia, akajua hali ni ile ile, akajua lazima itoke. Tukamwambia ya zamu hii umeshafunguka, ya zamu hii hakuna kutoka kwa jina la Yesu. Ona marabaka. Yule dada, libarikiwe jina la Bwana, akajifungua mtoto wa kike, nikapewa nafasi ya kumpa jina Abigaili yule mtoto, na hiyo ilikuwa ni 2015. Manake mtoto sasa ni mkubwa, amekuwa anaendelea tu vizuri. Anaongea hapa, yale matumbo yaliyokuwa yamefungwa, sisubiri siku ya 70, sisubiri siku ya 60. Kama uko hapa, tumbo lilizuiwa, ukazuiwa kwenye eneo la uzao, Yesu amenituma wakati najiandaa, nikiwa hotelini nimejificha pale na mlingana Bwana. Bwana akaniambia kwenye siku ya 3 ya maombi nitawatoa wanangu kwenye vifungo vya siri, kwenye vifungo vya wazi, nitawafungua, Nitawaweka huru. Mungu wangu sio mwongo. Mungu wangu sio mwongo. Nataka niwaambie kuna shuhuda zitatokea hapa. Kuna shuhuda mtazisikia hapa. Na unapoomba maombi ya leo, omba kwa imani, maana Bwana anaenda kukutoa kwa jina la Yesu. Hakuna kifungo kinachoshindikana mbele za Mungu aliye hai. Unakijua au kijui, inawezekana kwa jina la Yesu. Mimi ilikishafika swala la kupasua uchawi sijui nini nini, sina baba, warehemu watageuka, watakuwa wahubiri wa injili kama Paulo. Sauli akabadilika akawa Paulo, hiyo anajua Mungu. Mimi ni baba kwa jina la Yesu. Watesi wote wa kanisa na watumia moto, na wavuruga vikao vyao vyote, nasambaratisha. Na hapa natangaza popote walipokufunga, iwe ni hapa hapa Mwanza, iwe ni nyumbani, iwe ni chuoni, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mtaani, nyumba ya 3, ya 4, ya 5, ninachojua kwa mafuta ya Bwana na kwa neno la Bwana lazima utoke. Walichukua nguo, walichukua mchanga ulipokanyaga, wakachukua mchanga wakaenda nao kwenye mambo yao. Nataka nikwambie huo mchanga unageuka kuwa moto kwenye madhabahu zao. Urabasa inabara. Na mimi mwenyewe nakumbuka wakati nakaa hapo na rafiki yangu Furaha Kaisi, mke wake yule pale, nimefurahi nimemuona. Wakati nakaa hapo tumepanga, waliniibia boxer. Yaani wameacha nguo zote kwenye kamba, wakachukua boxer, wakaondoka na boxer. Sitakuja kusahau. Huraba, nikajiuliza, yani hao wameacha makoti, wameacha mashati, wameacha suruali, wameondoka na boxer. Ina barua, ina bakaraba. Wale niliokuwa nao wakati ule walishangaa, nadhani ambao kwa nisikia naomba mule, yale maombi yalikuwa ni ajabu. Nilikuwa namwambia baba, hawa mimi sikubali. Mbona hawajachukua mashati, hawajachukua suruali zilikuwepo pale, wamechukua hii kitu hapa, watarudisha. Mwambia baba, naigeuza hiyo kuwa moto hapo, iwavuruge, na nataka muilete, nataka muilete. Ikapita wiki ya kwanza, bado nang'ang'ana tu kwenye maombi, mtaleta, mtaleta, mtaleta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wiki ya pili nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, naamka asubuhi nakuta wameanika pale kwenye kamba, imerudi baada ya wiki mbili. Hapa naongea na mtu mmoja, walifunga kwa nywele, walikufunga kwa nywele. Mwingine anasema pastor, wamewahi ninyoa nywele wakaondoka nazo. Nataka nikwambie hizo nywele zinageuka huko kuwa mapanga kwa jina la Yesu, na hakuna kitu kitafanikiwa kwenye maeneo yao. Unasema pastor, waliiba sio kitu gani? Mimi sitaki kujua hayo. Ninachotaka kujua hapa ni kwamba unaweza kutoka kwenye mazingira yoyote na Bwana akajitukuza. Kama unaamini piga kelele, sema amina kwa Bwana kwa jina la Yesu. Unaweza kutoka kwenye hali yoyote na utatoka jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie utatoka. Uje bado hujamwambia nataka ugonge naye, mwambie unatoka. Mwambie unafunguka. Mwambie usiogope. Unachomoka kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Simama komando wa Yesu. Simama komando wa Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu. Shakana marama sakalaba. Randa masakalaba. Nyosha mikono yako juu. Leo tunadili na ile eneo la vifungo. Ukiwa umefumba macho, fuatisha maneno ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, leo tena umesema na mimi. Jana ulifungua anga langu. Leo Yesu, nakata, navunja kila kifungo kibinafsi kwenye familia kwa jina la Yesu. Nakataa minyororo ya kipepo. Nataka uongeze sauti, sema tena, nakataa kila dalili ya kishetani kwenye maisha yangu. Wewe shetani, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, hauna nguvu ya kunishika, hauna nguvu ya Jioni ya leo nasema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya siri, vifungo vyote vya wazi, vifungo vyote ninavyovijua, jioni ya leo achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote kwenye familia achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote kwenye maisha yangu kibinafsi achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba zote, kamba zote za kipepo zilizofunga hatima yangu jioni ya leo, jioni ya leo achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza, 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 huna nafasi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako ukiwa umefumba macho. Kuna vitu vinatokea hapo utashangaa. Kuna watu wamezuiwa eneo la kazi na ajira. Amesoma ana vyeti kabisa, kila akienda kuapply kasoma yuko vizuri, lakini kuna kakifungo hapo wamezuia kabisa apenye. Lakini kuna watu wanafanya hata biashara ni kama ni kwa maroho tu ya chuma ulete, hakuna anachokipata, ni madeni tu, ni madeni, biashara imefungwa. Nataka nikwambie, Bwana anafungua vitu hapa na utaanza kuona matokeo, sio mpaka siku ya 70. Yaani wakati maombi yanaendelea, kuna vitu utaanza kuviona kwa jina la Yesu. Lakini kuna wengine wamefungwa kwenye eneo la taaluma, ni kuumwa umwa tu muda wote, ni kuumwa umwa wakati wa mitihani. Anapokaribia mitihani unashangaa ugonjwa wa ajabu ajabu. Rafiki yangu, hiyo ni vita ya hatima, hiyo ni vita ya hatima. Shetani hataki usome yakamaka. Lakini mwingine anaweza akasoma darasani vizuri, wakati wa mitihani anasahau kila kitu, mambo hayaeleweki eleweki, anaona mauzauza tu. Hivyo ni vifungo, na Bwana akaniambia tuanze kuvishughulikia mapema, hata kabla ya kwenda mbali sana, kwa jina la Yesu. Umekuwa kwenye mfululizo wa kuota madude ya ajabu ajabu, ama ndoto unalishwa nyama mbichi, unafanya mapenzi na watu usiowajua, ama ndoto unakimbizwa kimbizwa, unapewa mavitu ya ajabu ajabu. Roho wa Bwana akaniambia, Mahenge, usisubiri siku ya 70 wanapoendelea na maombi yale, hawa watu wangu wafunguke, wawe na uhuru wa kutosha kwa jina la Yesu. Rakanobo, unasema pastor, kuna vitu vya ajabu vinakuja usiku hata sivielewi elewi. Ndio wakati wa kutoka hapo, ndio wakati wa kutoka hapo. Sema tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo kila kifungo kwenye maisha yangu kinaachia, kinaachia kwa jina la Yesu. Shetani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kukata, fanya vita, anza kukata kila kifungo. Unaruhusiwa kutembea hapa mbele pawe na watu, unaruhusiwa kutembea, sio lazima ubaki kwenye eneo moja. Nimekwambia maombi ya zamu hii hatuanzi kawaida, ni moto kuanzia tunaanza mpaka inaisha siku ya 70. Yakanokota, yakanokota, yakanokota. Hayakataa hivyo vifungo, kataa hivyo vifungo. Wewe unakijua, wewe unakijua, unajua ni kifungo cha namna gani ambacho adui amekufunga nacho. Wengine ni vifungo vya magonjwa, hicho kisukari, hiyo kansa. Randokoto, randokoto, randokoto. Washa moto, washa moto, washa moto. Nasema piga kelele, nasema piga kelele. Leo tunadili na vifungo. Jana ilikuwa ni Ni kifungo. Mimi ninachojua inaweza ikakuachia. Ninachojua inaweza ikakuachia. Imani yangu inaniambia inaweza ikakuachia. Hiyo pressure, iwe ni ya kupanda, iwe ni ya kushuka, imani yangu inaniambia ya kwamba unaweza ukatoka. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele mpaka nyuma kule. Nyumba ya Bwana anaisikika sauti za Bwana, sauti za watoto wa Mungu zisikike mbele za Bwana. Yandorika randakato randakato randakato, hivyo vifungo vya ajabu ajabu, wewe binti kataa hayo maroho ya ajabu ajabu, nasema yakuachie hayo majini mahaba, hayo majini mahaba yanayovizia maisha yako, nayalipua kwa moto, nalipua kwa moto. Yandoka randokata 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 randakata randakata. Endelea kuona hicho kifungo, hiyo kansa, huo uvimbe, huo ugonjwa, hayapigwa juu, hayapigwa juu, hayapigwa juu. Endelea kuomba watoto wa Bwana. Ni siku ya tatu tunadili na vifungo. Ranoko, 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 ranakato, ranakato, ranakato. Wewe binti umezuiwa usiolewe, wamezuia, wamezuia. Huo ukuta unapasuka, huo ukuta unapasuka. Ndio wakati mtasikia shuhuda. Yandokato, yandokato, yandokato. Omba, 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 omba. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, moto wako, piga kelele. Leo tunadili na vifungo, hivyo vifungo vinaachia, vinaachia, nasema vinaachia. Yandoka, yanakato, yanakato. Wamefunga uzao, wanaachia uzao, wanaachia uzao, wanaachia uzao. Ninachojua wanaachia. Anasema piga kelele, anasema piga kelele. Nyumba hii imebarikiwa siku 70. Yandokato, yandokato, ramakato, ramandoria, imandarabaka, rabakata, imarabaka. Endelea kuomba mpaka nyuma kule, mpaka nyuma kule, mpaka nyuma kule. Rabakata, imandaraba, imandoraba, imandarebeka, yetebeka, yetebeka, yandokota, yendeketemaka, yendeketemaka, yendekele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vyote urababaka, urababakuna, urabababakuna, ramakatu, sabarabaka, yabaka. Wamezuia kazi na ajira, wamezuia kazi na ajira, wamefunga kazi na ajira, wamefunga kazi na ajira. Nataka nikwambie, huo mlango unafunguka. Umetembea na vyeti, ulizuiwa kwenye ile eneo la kazi na ajira, anasema unapenya. Weka manda penya, weka manda penya, weka manda penya, weka manda penya. Hao waliofunga, hao waliofunga, haya watumie moto, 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 tumie moto, tumie moto, tumie moto, kwa jina la Yesu. Yakado, yakado, ni kambi la siku 70, ni kambi la siku 70. Nawaonea huruma waliokosa, nawaonea huruma waliokosa, nawaonea huruma waliokosa. Yandokota, unatoka kwa jina la Yesu. Hicho kifungo, hayo mandoto ya kipepo, hayo mandoto ya majini, hayo mandoto ya kipepo, nalipua, nalipua kwa jina la Yesu. Yagado, yagado, wanakuja kwa njia ya ndoto, wamekuwa wakija kwa njia ya ndoto. Inasema hayo mawasiliano ya kipepo nalipua kwa jina la Yesu. Maombi ya zamu hii, utaomba ukiwa na uhuru kamili, utaomba ukiwa na uhuru kamili, hakuna kizuizi. Yadoka, yamakasa, yadokesaka, yamakota, yamakatere. Vifungo vinakera, vifungo vinakera, vifungo vinachelewesha. Nasema piga kelele, nasema piga kelele, nasema piga kelele kwa jina la Yesu. Urabaka, yamakaka, orabaka. Huyo binti lete mbele hapa, huyo binti lete mbele hapa, lete mbele hapa kwa jina la Yesu. Shagadabaka. Na hii ndiyo nyumba ya Haya, nyie hapa, piga ondoka. Pigwa ondoka, achia ondoka. Piga ondoka, achia. Pigwa achia, achia, achia. Achia mara moja. Naomba kamanda mmoja aje hapa. Kamanda mmoja aje hapa. Yakatoiwa hapo tena. Kwa jina la Yesu. Hatuachi kifungo. Hatuachi kifungo. Wewe binti, waliyezuia shela lako, wamezuia shela. Hilo shela naliita. Hilo shela naliita. Hilo shela naliita. Hilo shela naliita. Naita shela, naita shela. Hilo shela naliita. Napiga kelele, naita shela. Leta mbele huyo. Mlete mbele, wamezuia shela hiyo. Leta mbele huko. Wamezuia shela. Wanawaka moto. Wanawaka moto. Wahudumu tuongezeke hapa. Moto umewaka. Moto umewaka. Weka mkono hapo. Weka mkono hapo. Wewe ambaye ulitamkiwa ya kwamba hautaolewa, walitamka hivyo. Hayo maneno nafuta. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Wakafunga kabisa eneo la ndoa na familia. Nasema unachomoka. Nasema unachomoka. Wewe kamanda, piga kelele. Nasema piga kelele. Piga kelele, piga kelele. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Yodoka. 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 Wewe ambaye imezuiwa shule yako, wamezuia shule yako, wanazuia, wanapambana na masomo yako, hicho kifungo kinaachia. Utamaliza kwa ushindi, utapenya kwa ushindi, utavuka kwa ushindi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba makomando wa Yesu, usiangalie mtu usoni, endelea kuomba kama kichaa, omba kama kichaa, omba kama kichaa. Piga kelele, piga kelele. Moto umewaka, moto umewaka. Yoda kata, yoda kata. Leo tunadili na vifungo, leo ni vifungo. Jana ilikuwa ni Yanga, leo vifungo. Yadoka ulibarabasa, ulibarabasa, ranakata umababakana yanamasa, kwa jina la Yesu. Inama.